E bwana mtazamaji wa Trend TV, moja kati ya vitu ambavyo GIGY Money amevizungumza katika live yake, maana tunafahamu kwamba majira ya jana jioni Gigi aliamua kuruka live kupitia ukurasa wake wa Instagram na amezungumza kuhusiana na vitu vingi sana, na kama unavyoelewa kwamba hawa wasanii wakiingiaga live huaga watu wanawadokezeaga maswali, kuna maswali huaga wanawauliza au huaga wanawachochea kwa kuwapa changamoto za hapa na pale au mada za kuzizungumzia. Sasa moja kati ya mada ambazo GIGY Money aligusiwa ya kuizungumza ilikuwa ni issue ya sakata zima la HARMONIZE Konde Boy kuamua kuchukua fomu au yale malengo ya HARMONIZE kutaka kugombea ubunge. Ukiachana na HARMONIZE kugombea ubunge bwana, kumekuwepo na wasanii wengi sana sasa hivi hapa Tanzania ambao, na sio tu wasanii, kwa kifupi ni kwamba ma celebrity wengi sana hapa Bongo, yani watu wenye followers wengi Instagram, watu ambao wana umaarufu wamekuwa wakiamua kwenda kuchukua fomu kwa ajili ya kugombea nafasi mbalimbali katika serikali au serikalini, hususan hiyo issue ya ubunge. Sasa Gigi naye pia akaulizwa kwamba mbona wewe pia hujachukua fomu? So Gigi bwana akazungumza mambo mengi sana, hebu msikilize hapa.
My love Matali, I miss you girl. By the way, mimi niwaulize. Kwa nini kishakuwa that mbunge, what is gonna help you? Nikachukue fomu. Kaichukua fomu nikitoka nje nitawaza mara mbili nitamrudishia mwenye fomu yake. Kwa sababu baby, fomu ya shule tu sikuifuata. Eh? Fomu yangu tu ya shule sikuifuata. Kifanya kumtumia mtu anidelivery. Itakuwa fomu hiyo. Kuna jamani, jimbo lipi nagombania? Niambie nagombania kwenu, labda huko kuna pambe mimi. Mimi nakuja kuona kwa viti maalum na maalum zake. Niko lele lele, utaamini niko na cheti changu dadako we. Unaweza ukanipiga saluti. Sio kunipigia ukanipiga. Eti gombania Goba. Ah, Goba, mtanipigia kula. Hamna kitu nzalike kwenye ule mstari pale. Mwanamke nikaifu. Hiyo inabidi ucheke kama miss hata ukikosa. Maana nitapanic. Nikose ubunge. Tachamba nyinyi wananchi, tawachamba. Tawachamba wananchi. Mimi kweli, mimi sio kidedea. Mimi ndio nje kuchukua fomu. Sasa mimi fomu ya nini? Ah ah. Mimi waheshimiwa hawa wataki tutawaheshimu. Sisi wengine kujiheshimu inatosha. Jiheshimu kuna muda kazi, kujiheshimu tu kazi. Hawa waheshimiwa wana uwezo waheshimiwa.
Watu wengi sana.
Chukua fomu ya ubunge, Mtume Rasulullah. Kama Bombo Clark aambiwa kusema Bombo Clark hatofanya Bombo Clark. Haito Klata. Eh? Bombo Clark haito koko Bombo Clark. Mimi nitaweza kupanda juu ya meza na ni mbunge. Ndio baby unaingia pale bungeni una chupa yako kwenye kopa kama hivyo ushasahau la Dodoma unaingia sasa. No, those things are for me. No. Mm-mm. Bunge Gigy Mahela. Jimbo lipi la Goba? Hmm? Kwa sababu, My love Matali, I miss you girl. By the way, mimi niwaulize. Kwani ulikuwa unaumwa nini? Okay, it was alcohol.
Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyo kwa upande wake yeye GIGY Money bwana ameona wazi, ameamua azungumze dhahiri shahiri kwamba yeye bwana swala la ubunge wala kugombea ni kitu ambacho yeye hawezi, japokuwa wabongo kama unavyoelewa wanakuchochea and then baadaye wanakutupa. Kwa hiyo hapa bwana walikuwa wanataka kumchochea GIGY Money aende na yeye pia akachukue fomu ya kugombea ubunge jimbo la Goba, kwa sababu Gigi yeye anaishi huko Goba. Kwa hiyo hapa bwana, wadau mbalimbali bwana huko mitandaoni, hususan fan base yake imekuwa ikimshawishi na yeye pia achukue fomu kama the way ambavyo wasanii wenzie walivyoamua kujitokeza katika swala zima la kwenda kuchukua fomu kwa ajili ya kugombea nafasi mbalimbali katika nyanja za uongozi serikalini, hususan nafasi hiyo ya ubunge. Kwa hiyo Gigi bwana amegoma. Amesema kabisa kwamba hayo mambo yeye hayawezi, kama HARMONIZE mwenyewe tu kafikiria kaona kwamba hiyo issue hatoiweza, Gigi yeye ataiwezea wapi? Umeona bwana. Kwa hiyo Gigi bwana mwenyewe katika swala hilo bwana, wananchi japokuwa wamemshawishi aende akagombee au akachukue fomu, lakini at the end of the day amekataa. Umeona bwana. Lakini pia vile vile ni kwamba aliulizwa swali, maana tunakumbuka kwamba hivi karibuni Gigi bwana alionekana kulikuwa kuna habari ambazo zilisambaa na management yake ikatoa taarifa kwamba Gigi alikuwa yuko hospitalini amelazwa. Kukawa na fununu nyingi sana, wengine wakasema kwamba Gigi amepigwa, ameumia kidevu.
Stories zilikuwa nyingi sana, lakini hapa katika hii live ukimtazama anaonekana yuko salama salimin na hata kidevu chenyewe hakina hata kovu. Sasa basi akaulizwa hapo na mashabiki zake kwamba tulisikia kwamba unaumwa, ni nini ambacho kilikuwa kinakusumbua? So Gigi pia akaamua kujibu hilo swali. Msikilize hapa.
Ulikuwa unaumwa nini? Okay, it was alcohol poison actually. Niliweka kitu kwenye pombe, I don't know, but I was throwing blood and nikaenda kucheki maini, mafigo and mabandama. But I'm great. Honey, I'm good. You know, I was not one. Gigi, uliumwa nini? Si nimewambia pombe, niliwekewa kitu kwenye pombe I think. Nilitoka kwenye birthday, it was my birthday. Furaha yani mambo ya kumpa mtu tu glasi yako akushikie ghafla, so you need to be very careful out there. Mnatoka toka, mnaacha vinywaji vyenu kwenye meza, mnaenda kukojoa huko, mnakaa chooni mnakojoa, mnakunya, unarudi unaendelea na ile pombe. Unajua tu you think everybody ukana anakupenda. Unaweza mtu kana anakupenda, anakukubali.
Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyo. Kwa hiyo ni kwamba kumbe Gigi bwana, kilichomkuta ni kwamba alikuwa katika birthday yake kuna kitu kilionekana kwamba kilikuwa kimewekwa kwenye kinywaji chake na sababu ameeleza hapo, aliacha glasi watu wakatia vitu, then baadaye alivyokuja kunywa akajikuta anatapika damu. Kwa hiyo hiyo ndiyo ilikuwa sababu ya Gigi na situation yote ile, sakata lote lile la watu kumzungumzia kwamba mambo mengine yakazuka, sababu ilikuwa ni yeye kumbe alikuwa alikunywa kitu ambacho kimemdhuru kwenye ambacho kilikuwa kimewekwa kwenye pombe. So hapa kuna watu hapa wamekuja kuweka maoni yao. Kwa mfano kuna mtu hapa anasema kwamba bwana, sasa nani alitaka kuliua ili generator? Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa sababu bwana, si wangeweka hata kwa hao watu wengine, imekuwaje amekuwekea wewe, maskini ya Mungu. Kuna mtu amesema kwamba bwana, alcohol poison maana yake ni madhara ya pombe, sio sumu ya kuwekewa kwenye pombe. Ni vyema, ameandika kwamba ni vyema lugha ya daktari ya kidaktari, achana na pombe. Hicho ndio unatakiwa kufanya. Kwa hiyo daktari alikuwa anakuonya ukiendelea na pombe utakuja kudedi, kuuawa kabisa. Kwa mtu ameandika hivyo. Kwa hiyo ukisikia neno limesemwa alcohol poisoning, maana yake ni kwamba wewe pombe inakuzuru, sio kwamba eti kuna sumu umewekewa kwenye pombe. Kuna mtu hapa amekuja kufafanua kuhusiana na hiyo situation ya mwanadada Gigi Money. So it is what it is. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako kuhusiana na kitu ambacho hapa watu mbalimbali wamekuja kuzungumza kumuhusu mrembo Gigi Money, na yeye mwenyewe pia vitu ambavyo Gigi Money mwenyewe ameamua kuvizungumza kuhusiana na sakata la kwanza kabisa lile la yeye kushawishiwa aende naye pia akachukue fomu ya kugombea nafasi ya uongozi serikalini kama the way ambavyo wasanii wenzio wanavyofanya, lakini pia alivyofunguka kuhusiana na sababu ya maradhi yake ilikuwa ni nini. Weka maoni yako na pia subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.